Hello. Kosa kubwa ambalo watu wanafanya ni kuingia kwenye mahusiano na watu wasiowajua. Light kama ungepewa fursa ya kumjua mpenzi wako, sidhani kama leo ungekuwa naye katika mahusiano. Yaani kwamba kuna tabia ambazo unazikuta zinatokea mkiwa kwenye mahusiano ambazo kabla hujakuwa naye kwenye mahusiano hukuwahi kuzijua. Hiyo inasababisha migogoro mingi sana. Katika kesi nyingi ambazo nimewahi kusolve, mambo haya yamekuwa yakijirudia, ambayo leo nimeona ni vyema nikashare na wewe ili asijirudie tena katika mahusiano yako. Jambo la kwanza, kosa la wanalofanya wadada ama wasichana wengi ni kutokuwa msafi. Wanaume wanapenda mtu msafi. Hakikisha unakuwa msafi, msafi wa mazingira na msafi wa mwili wako. Katika mwili wako hakikisha kwamba sehemu zote zinakuwa safi, nguo zako za ndani zinakuwa safi, nguo zako za nje zinakuwa safi, kinywa kinakuwa kisafi, yani maumbile yako yote na yani sehemu zote zinakuwa safi. Watu wanapenda hivyo. Sawa? Mazingira pia, usikubali kukaa na uchafu, yani usikubali kuona uchafu alafu ukaendelea kuvumilia. Hakikisha wewe unaweza kuwa chachu hata ya mume wako naye kuanza kuwa msafi kupitiliza. Jambo la pili, wanaume wanapenda kuheshimiwa. Muonyeshe, sio tu kuheshimiwa, muonyeshe kama unamheshimu. So umeamua kuwa naye, amua kumuonyesha kama yeye anaheshimika kwako, yani kwamba yeye anaheshimika kwako kuliko mtu yoyote. Na ndivyo ilivyo. Mwanaume anajisikia raha, ndivyo alivyoumbiwa. Ukimheshimu utajikuta tu automatically unamfanya kuwa mtawala bila yeye mwenyewe kujijua. Lakini pia sio mtawala wa kukufanya wewe ukawa mtumwa, hapana. Mtawala ni mwanaume akawa kiongozi. Uongozi wa mwanaume unatokana na heshima ya mwanamke katika mahusiano yenu. Lakini pia wanaume, wanawake, kitu ambacho wanapenda cha kwanza ni hela. Tafuta hela. Tafuta hela. Tafuta hela. Tafuta hela utimize mahitaji yake. Na swala la pili ni kujali. Kwa nini swala la kwanza nimeweka hela? Wako watu wengi wanasema mimi ukinijali, Yaani mimi ukinijali hata kama huna hela nitakuvumilia. Huo ni uongo. Tafuta hela. Tafuta hela. Kujali kunatokana na kiwango cha hela ulichokuwa nacho. Huwezi kumjali mtu sana kama wewe mwenyewe bado una shida. So ukitafuta hela ukawa nazo nyingi, hata kumjali kwako inakuwa kitu kirahisi. Sawa rafiki zangu, wanaume wenzangu, tutafute hela ili tuwe wajali wapenzi wetu. Ukiwa na hela, ukimjali mpenzi wako, yani kujali ndo kumuonyesha upendo, yani hivyo, yani Waingereza wanasema kumkea na nini, lakini ndio hivyo. Ukiwa na hela alafu kumjali mpenzi wako, kila kitu kinakuwa kiko safi. Kila kitu kinakuwa kiko safi. Migogoro mingi inatokana na labda kutokumjali au kutokuwa na hela. Ukipunguza kumjali utajikuta unamdanganya. Ukiwa huna hela utakuta kuna matatizo yake au mambo yake hutaki kujihusisha tu, kwa sababu wewe unajua kabisa hata nikijihusisha nitakuwa siwezi kuyasolve. Dada zangu, kuweni wasafi, alafu kuwa na heshima. Maisha ya kwenye social media au maisha ya kazini kwako au maisha ya nyumbani kwenu usiyalete kwenye mahusiano yako, utasababisha migogoro. Msome mpenzi wako anapenda nini, anataka kufanya nini. Namna hiyo tutakuwa tumesolve matatizo mengi sana. Nimeamua kushare na wewe ili kuzinusuru ndoa zinazoanza ama ndoa zilizopo. Hii ina ukweli ndani yake, usipuuzie. Ukiipenda share na mwingine. Mimi nawapenda. Naitwa Pastor Aron.